Moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amebarikiwa ni kuzaa na wanawake watatu maarufu na warembo kweli kweli. Zari The Bosslady akimzalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, Hamisa Mobetto akimzalia Dylan, alafu na Tanasha akimzalia Nasib Junior. Watoto wote wana afya nzuri kabisa na wanapendeza na wanapendwa kweli na mama zao. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kina miss katika maisha ya Diamond Platnumz. Warembo hawa wote hawako naye, yani waishaachana. Alianza kuachana na Zari, Hamisa na sasa hivi Tanasha wako pamoja. Kwa hiyo anawamisa na watoto wake kwa sababu wanakuwa na mama zao. Lakini kuna kitu ambacho Zari The Bosslady pamoja na Tanasha kwa pamoja wamekifanya ambacho kinamnyima haki fulani hivi Diamond Platnumz, na of course hiyo ipo katika mikono ya wazazi hawa wa kike. Na chenyewe kama ambavyo nafahamu ni kwamba mastaa wengi siku hizi wanapopata mtoto basi wanamfungulia akaunti zao za Instagram zaidi kwa ajili ya kuupdates, kuweka picha na kadhalika. Na akaunti za watoto wa Zari zina followers wengi sana. Kwa mfano Princess Tiffah hadi sasa hivi ana followers 2,400,000. Alafu Nillan ambaye akaunti yake iko verified kabisa yenyewe ina 977,000. Kwa hiyo wako vizuri. Sasa kile ambacho wamekifanya hawa ambacho unakifahamu pia na tulishakisema ni kwamba baada ya Zari kukosana na Diamond Platnumz, katika hizi akaunti za wanae akamuondoa Diamond, kwamba unajua inatakiwa uandike huyu ni mtoto wa Zari na mtoto wa Diamond. Kwa hiyo akaondoa hiyo, imeacha Zari peke yake, kwamba hii akaunti iko managed ama inasimamiwa na Zari The Bosslady. Kwa hiyo hiki kipo katika akaunti ya Nillan pamoja na ya Princess Tiffah. Jina la Zari peke yake ndio linaloonekana. Hiki ndicho ambacho alikifanya pia Tanasha katika peji ya mwanae Nasib Junior mara tu baada ya kuwa ameachana na Diamond, akamuondoa Diamond. Kwa hiyo kilichobaki hapa alichoweka tu ni kwamba ni Tanasha's son. Kwa kawaida ilitakiwa aweke Diamond and Tanasha's son kwa sababu ni mtoto wao wote. Hiki Tanasha na Zari wamekifanya vile vile kwa Diamond Platnumz, lakini Hamisa Mobetto ndiye baby mama pekee wa Diamond ambaye hajafanya hivyo. Yeye katika akaunti yake ya Dylan alichokifanya ni kwamba imeandikwa tu Baby D alafu Hamisa Mobetto and Diamond Platnumz Handsome Prince. Kwa hiyo bado anam acknowledge publicly katika Instagram ya mwanae kwamba kama baba Diamond inabidi awepo aonekane hapo. Na amefanya hivyo pia hata kwenye akaunti ya Fancy ambapo tunafahamu hayuko na Majei, lakini kwa sababu mtoto ni wao wawili amebakiza hivyo hivyo pia kwa kusema kwamba Hamisa and Majizo's daughter. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Hamisa hajataka kukiondoa kwa Diamond, na hii inamaanisha kwamba huenda kuachana kwa Hamisa na Diamond hakukuwa kwa hasira sana kama ambavyo ilikuwa kwa Zari, ambaye kutokana na hasira hizi akawa amemuondoa katika akaunti za wanae, na vile vile Tanasha alivyoachana kwa hasira naye akawa amemuondoa katika akaunti ya mwanae Nasib Junior. Kwa hiyo wewe unapata ujumbe gani katika hiki ambacho nimekuonesha hapa? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.